Kwani kunaendaje?
Wapi?
Si ulisema unirudishie ile pesa nilikupatia ulipe chama.
Nakurudi. Maiye.
Unacheka nini? Zinauliza ni umetulia tu.
Sasa 2000 ukipea mtu anarudisha ya chama.
Uliniambia the word it was let me, lend me, I will pay back.
Sikusema lend me, nilisema let me have your money. Sasa wewe ukinipea pesa ya chama na kurudishia yawa.
Kwani lend me na let me sijui. Maisha ni hivyo. Hiyo pesa ulikuwa najua na naenda kwa anza
Wewe nimekupea pesa mara ngapi na hujai nirudishia? Mimi yangu ndio unataka nirudishe.
200 100 yenye unanipatia unataka kutangaza.
Pesa yangu hata ni 50 bob nakupea.
Eh.
Pesa yangu yenye nilikuwa nimeweka hapa ya chama, si wewe ndio uliiba? Unadhani sijui?
Haya, hiyo ilikuwa ya rent, ngoja ifungwe. Ndio utajua yenyewe Nairobi kuishi kwa nyumba yako ni muhimu.
Ukifungwa tunaenda na wewe.
Kila mtu ako na kwao.
Kwani tukifungwa mimi naenda niko tu nyuma yako.
Wachanga kusema nisaidie na hii pesa fulani nitakurudishia. Kama hujui huwezi rudisha, wachana nayo. That is very wrong.
Sijui siwezi. Mimi hakuna. Mimi siwezi rudi.
Unaniomba 2500 alafu unasema ati
Na si ulinipea 2000. Karibu.
Sasa acha nikuachie karibu.
Sie tunaniaje.
Ah, Melody.
Amelo, amelo.
Amelo. Melody uko na mgeni?
Na uko na mgoni?
Habari zenu?
Mzuri, mzuri sana. Melody, kwani mtoto wa Kanjo siku hizi amereduce?
Au si mtoto wa Kanji.
Oh, sio yeye. No, umekuja na mwenye mnasoma na yeye.
Ah, hatusomi na yeye.
Oh. Huyu sio mtoto, ni umesema ni nani?
Huyu ndio boyfriend wangu wa sasa. Huyu si mtoto. Huyu ni mwingine. Hey, na huyu anaitwa nani? Ameisha hivyo. Huyu anaitwa Unyongolo.
Konde Boy, unaitwa nani? Konde Boy.
Naitwa Unyongolo.
Hey,
Unyongolo ni jina gani? We kila saa umekuja na pakuzi, leo umekuja na Unyongolo. Huwezi tafuta boyfriend mwenye ako na jina ya timamu.
hata uma hivi, hata Bernard.
Hata Uma hata Mosi. Bernard Ochieng.
Sasa
Huwezi pata hata Bernard Ochieng mahali.
Sasa ni change jina yao.
Unyongolo ndio jina yako ya ID. Wewe ni Mkenya?
na si mtu ukiuliza mtu jina ya wana usikie hii jina kama hizo wachani.
Nazaliwa Pwani. Mimi ni mzaliwa wa Pwani. Ndo msichana wenyu leo kaniambia aje nilete kwao.
Kiswahili.
Nikasema mbona poa tu. Nije nitembelee wazazi, niwajue vipi vipi kama tujuana.
Kiswahili sanifu. Laundi umeenda ni mpaka nini? Umeenda mpaka pwani. Ukatafuta mpwani, unataka kujua Kiswahili, si ndio?
Sikwenda pwani, tumekutana tao.
Ulienda shule kutafuta wanaume.
Na Melody si ndio uliatbrekiwa hapa juzi yawa, si ungerelax.
Si ni 2 months already.
Tuma tusapata mwanaume badala usome, wewe unaangalia wanaume, sasa umepata wa Mombasa.
2 months usha move on.
Unajua mapenzi ya
Mwanangu yuwa na nini? We yuwa na fikira gani na mwanamume huyo mwanadada?
kitu ninaweza waambia ni kwamba mapenzi hayaangalii kabila, mapenzi hayaangalii umri na wala muda ambao ule mtu pengine amemaliza kwa kudate mwenzake, ushaelewa? Kama alikuwa na mwenzake miezi miwili, saizi sasa kanipata mimi, mbona ni kama tena hamtaki?
Siku sijaelewa, sijaelewa. Mbona wanifosi nishaelewa, wewe wajuaje nishaelewa?
Dada.
Hakuna daa. Hakuna daa hapa. Dada gani? Wewe unaenda kwa shule ama kutafuta wanaume? Unadhani kupata boyfriend ni ndio maisha?
Melody hii hata mimi nimeni yawa. Si usome.
Why don't you learn and learn hard, ukuwe na pesa yako? Lazima ukuwe na mwanaume.
Hii naye Melody hata mimi siwezi nini.
Watu wa Mombasa wako na pesa gani? Watu wa Mombasa wako na pesa gani?
Si lazima kuwe na pesa.
Hapa Mombasa wako na pesa gani?
Hata mimi sijawahi ona Melody ametengeneza makucha hivi.
Watu wanalima nini? Sisal ya hii ni nini?
Sasa mbona ni kama ambayo wana madharau vile?
Tuoro. Hakuna mbona, hata sisi si watu na madharau, sio mbona.
Mbona ni kama ambaye madharau lakini.
Mbona mbona mbona.
Sasa sisi mimi kuzaliwa Mombasa kuna tabu gani?
Huyu tuwalipia school fee. Yualeta mwingine hata yuwabadilisha maisha.
Yawa.
Yuko na gari huyu, yuaja na gari.
Melody hapana. Wewe badala usome, wewe uko kwa yuwaja.
Yuaja na gari.
Uko kwa yuwaja.
Yuaja na gari.
Kwa hivyo nyinyi mwataka yule mtu ambaye ana hela eh?
Huyu amekuja na nini, pikipiki ama matatu ya kawaida?
Wamekuja na madri.
O aroji ya Kariobangi. Aroji yuwaleta hapa kwa hii masikini, unataka tubadilishe maisha yetu, wewe yuwaleta jini. Wewe wajuaje kama ni binadamu ama jini?
Hata vile anaongea.
Wajua kwao.
Yaani wewe unanitukana jini mimi?
Wajua kwao, huyu wajua kwao, yuwakuja kwao, huyu wajua kwao.
Kwa hivyo nishakuwa jini mimi. Sasa kwao vipi? Kwetu hela.
Wewe yuwajua kwao, wewe yuwajua kwao.
Hapa hivi naletwa.
We mbona iwakuja kwao? We huyu yuwajua kwenyu. Kama kwa nyonya damu yake. Wacha kuleta hiyo mdomo yako.
Wajua nasema usitafute namba za wakunga kabla ungali uzazi ungalipo.
Anaweza mnyonya damu.
We unajua kwapi?
Nyinyi mwanza kuharibu mambo sasa.
Hakuna ngalipo tunga tamkufu na fufu.
Tamkufuru, mafutu nini, mwakufuru nyinyi.
Fufu ni chakula ya
Mwakufuru.
Huyu anaweza kuwa jini, huyu si mtu.
Nigeria.
Jini kwio, wewe kwanza kuwa na heshima wewe.
Kwiu gani?
Wewe wazazi wako
Kwiu gani? Wewe wanaongeleza bibi yangu yu vipi? Yuongeleza bibi yangu vipi? Wewe unaita bibi yangu kwiu?
mbona hamna heshima? Mbona unamtukana jini huyu?
Wacha kuniletea mdomo yako hiyo. Wewe sija kaleta hiyo.
Unapenda kuropokwa.
Melody hii nayo hapana.
Huyo kasija kaleta michezo yake.
Kasija kaleta, hata mimi nakwambia
Mimi nawaheshimu, mimi
Hakuna heshima
kasija kaleta.
nawaheshimu, ni wazazi tena.
hapa, yuwaleta yuwakuja hapa, hujui wewe yuwafanya kazi gani? Huyu mtoto yuwasule.
Unafanya kazi gani?
Afadhali safari ingekuwa inaambia mwenye anatembea. Nyinyi
Usije
Unafanya
msingekuja, mimi msingekuja kwa boma kama hili.
kuniletea. Yuwakuja hapa na nguo ya Louis Vuitton.
Kampuni kubwa usione hivyo.
Wewe kuja kampuni, unavaa nguo yake na wewe yeye ako kibiashara, akomboka.
Kampuni kubwa hino.
Iwewe
hadi Melody amepanda, ameweka makucha
Melody, unaenda shule ama unataka bwana wanaume?
yawa.
Unataka kusoma ama unataka wanaume uolewe tutoke?
Hiyo naye kama anataka kuolewa aende kwa bwana.
Yuamelipia school fee.
Wajua nakwambia nidhamu, nidhamu kwa binadamu aliye na damu. Nyinyi hapa hamna nidhamu kabisa.
Melody, kama hutaki kusoma raundi, hata mimi ni
Na usije kasema wahenga walisema nini?
walisema vitu mingi. Melody, kama hutaki kusoma wewe enda kwa bwana yako.
Unadharau.
Nitapata tu hiyo kitu wahenga walisema, nitakuambia.
Unadharau babu.
Wataka bwana ama iwataka sule?
Yawa.
Unataka bwana ama unataka sule? Kama hujui si Kiswahili ya Mombasa. Sule. Go to school and go to perform. Hata kuleta Mswahili hapo hujui hata kwao, iwatoka Malindi, iwatoka Kilifi, iwatoka Mombasa wapi?
Kwetu Mombasa nakuja hapa niwaeleze kama wazazi wenu. Mbona mko hivi lakini nyinyi?
Mombasa si kwa kina mtu.
Mombasa you are city bwana. Kwenyu yu wapi?
Mombasa si kwa kina mtu.
Kwenyu yu wapi?
Sisi Mombasani kule.
Kwenyu yu wapi?
Hakuna Mombasa jini.
Wazaliwa Mombasa.
Watoka Bungalulu.
Kilifi.
Huu ni jini.
Watoka Bungalulu.
Haya Kilifi, Kilifi.
Ama Mukundo, Mukunda.
Ukunda waharibu jina la nyumbani Ukunda.
Ukunda. Watoka Ukunda.
Sitoki Ukunda, Ukunda kule Mkwale. Sisi twazaliwa kule Bamba kule, Bamba kule ahona.
Mikora haya.
Mama kora kweli kweli.
Wewe mikora ya majengo hapa.
Natoka Bamba
Yawa.
Yuaisi majengo
kule.
Ni kama alikuwa nadhani kwa kina Melody ni bungalow, akuja apige rada.
hapa Nairobi. Oh. Yuataka pesa, huyu atoe kwa mwanisaji wake.
Sasa sikiza wewe. Mimi sitaketi hapa kwa mambo haya kuaibishana aibishana na
Toka mwanangu.
Do the do
Usije
wazazi wako.
boy.
kaketi, usije kaketi.
Mimi wazazi wako wenyewe wanajifanya ni kama ambaye sijui amefika na ili hali hawana lolote. Kitanda chenyewe hichi. Haya, mwanza kunileta.
Kitanda gani? Yua kitanda ya Arsenali hii.
Sina neno bwana.
Kitanda ya Arsenali Fly Emirates.
Sina neno. Kama tibua tibua sasa.
Wacha kunietebua.
Kamera timwalala kila mahali Arsenal.
Toka, wacha kunisomea kwangu mwanangu, usije kaenda huko.
Wewe mnakuta kulala kwa kampuni za watu. Mwalala kwa kampuni za watu hapo mwajifanya mna hela. Hamna hela yoyote.
Fanya mfano kabla mfano ya kufanyikia mwanangu.
Watu mtoto hata amewashinda sura huyu. Mtoto hata anang'ara kualiko nyinyi.
Wacha ni sisi ndio tuwametaka, sisi ni wazazi, kuja kaa hapa.
Kazi kukaa hapa kupiga mdomo. Wazazi ni wagani hamna heshima nyinyi mbona?
Wewe wataka mtu hata hana maisha.
Wewe vile ulivyonazo hapo wamlaza wapi?
Wapi ID yako? Unafanya wapi?
Wamlaza wapi? Mimi Mkenya, mimi Mkenya.
Yuwafanya wapi? Wewe yuwafanya wapi?
Au usinitibue bwana.
Yuwafanya wapi?
Mambo hayo siyataki mimi.
Sije kaniambia mdomo wewe.
Ala, wazazi hawana heshima mbona?
Hakuna mzazi mwenye wazima. Sije kakuja hapa na mdomo yako ati unakuja.
Kazi kula omena tu hapa na kula za matumbo, hauna lolote.
Kwenda huko maisha ikikuletea ikikulemea Nairobi,
Mwanaume mbona huna heshima wewe?
Huyo amelemewa na maisha.
rudi Kilifi, rudi Kilifi ulime Saisol upate shilingi 2. Lirudi Kilifi kwa Pastor Ezekiel, rudi Kilifi. Malindi ama Kilifi.
Ati Kilifi.
Wewe pia uko na mdomo hapa unaleta wanaume hapa. Ulikuja Nairobi kusoma ama kuleta wanaume?
Huyu aende kwake, atakuja atashika mimba hapa.
Utashika mimba hapo, shika mimba ya watu watu wa Mombasa hapa.
Atasema ni wewe badala usome urelax shule usome umalize, unabadilisha wanawake kama wanaume, kama
Unadhani mapenzi inaweza? Mapenzi si iko. Hata umalize ukagraduate. Si mapenzi.
anabadilisha wanaume kama mwenye anabadilisha nguo.
Jana umekuja na kijana wa Kanjo. Huyo msichana mnatembea naye anaitwa Monica.
Monica.
Huyo msichana anatoka Westland. Hiyo tabia muache.
Kijana wa Kanjo tulishaachana naye.
Mliachana sasa unapata mwingine within one month.
Unge
Utulie.
Ni 2 months,
relax hata 1
Hey, si
1 month.
month 2 months haijaisha yawa.
hata sehemu inapumua. Hey, ni joto gani? To. Hata kama joto iko Nairobi. Ni joto gani? Kiona mtu wako Mkonde ati unajua unasikia story ati watu wa Konde wanajua kupanga nyumba.
Enda uniletee omena kwa Mama Njeri.
Nyumba gani?
Ambie Mama Njeri niwekee omena ya 30 bob na usiuache hiyo tabia ya kubadilisha wanaume.
Hata panya zinafanya mapenzi hapa. Si utulie.
Yawa.
Kazi yako ni kupata wanaume na unarudia semester semester semester, sisi ndio tunaenda sana.
Acha kuniletea mdomo.
Semester amerudia saa hii hiyo semester ya pili.
Hujawahi graduate, watu wali graduate wameconcentrate na maisha. Sasa hii walisha graduate. Wewe unafanya nini? Napata Muislamu watu umeona nyuma yake ana akoselem.
Na ameisha ni silenda.
Ati Selem possible.
Yawa.
Ati anajua kufanya mapenzi.
Melody, kama unaona umekuwa sana, enda tu kwako. Mimi
Enda kwenyu, enda utafuta nyumba yako ishi.
aishi huko.
Utatuletea mtoto hapa, hata bibi yangu hajashika mimba hapa.
Yawa. Yawa. Na atataka tule.
Kwani mapenzi ya nini?
Hapana.
Mapenzi ya Kikombe. Wow. Sasa acha niende job.
Okay.
Sawa. Yule Melody asikuja, umeongea na mama yake ama enda ishi na mama yake huko?
Mimi nitaambia mamake amtafutie nyumba.
Msichana yani sehemu yako haipumui, haipumui mwezi mmoja tu.
Yawa. Na ni msichana mdogo. Mimi nilikuwa namtetea na yule msichana wakaja. Wameachana tena nakuja na jini.
Mwezi mmoja ako active, ako active, ako active.
Ule si mtu. Huyo mtoto mkijana si mtu. Unasikia venye anasema yuaja.
Hata kama ni joto. Yuaya, yuaya, yuakola, yuaya.
Yawa.
Huyo ni jini.
Hiyo ni lugha gani?
Mimi najua jini, huyu ni jini.
Yawa.
Hata ni vile macho yake ni baridi, ametoka kwa mtu.